Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametupa jioni nyingine tena kwa ajili ya kusikia neno lake. Nipende kuwakaribisha kila mmoja wetu ambaye amepata kibali mbele za Bwana kuweza kusogea kwenye nyua za Bwana. Kila mtu ambaye amepata neema ya kusogea mahali hapa, kuna kitu Mungu ameandaa. Sije ukajiona kwamba nimepoteza. Kila dakika tunayopata mbele za Bwana inazalisha vitu. Kwa hiyo nikutie moyo, Mungu wetu ni mwaminifu. Kila anachoruhusu tukisikie, kila anaporuhusu tupite, ana makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na somo tuliloanza nalo jana, umuhimu wa jina la mtu na namna ya kuombea jina ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Jana tuliweza kuangalia namna ambavyo jina linaweza likamsaidia mtu. Tulisema kwa kifupi kwamba jina ni utambulisho wa mtu. Na tukasema mahali popote ambako mtu hafiki jina huwa linafika. Na tukasema Mungu anafanya kazi kupitia majina. Na kama Mungu anafanya kazi kupitia majina, shetani naye anaweza akatumia fursa hiyo hiyo kutumia jina na kupitisha vitu vyake. Na tuliangalia mistari michache, tukaangalia mwanzo kabisa Mungu alipomuumba Adam, alimuita yeye na mke wake jina Adam. Akawaumba akawaita jina lao Adam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaja tukaangalia Musa wakati ana aju na Mungu kwa habari ya utumishi ambao Mungu alimpa, Mungu akamwambia Musa, nakujua jina lako. Nakujua jina lako. Usijali, mimi nakujua wewe Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaangalia kwa habari ya Danieli na wenzie ambao tulisema iko Danieli 1:6-7, na ndio mstari ambao unatubeba katika semina yetu, kwamba Danieli na wenzake walipohamishiwa ule uhamishoni, wakati wana wa Israeli walipoasi, Mungu akasema sasa nyie kwa hiki mlichokifanya mnaenda kukaa uhamishoni miaka 70. Neno linatuambia kwamba walipofika kwenye ile nchi ya Nebukadreza, Nebukadreza akasema kwamba nitafutieni vijana waliotoka kwenye familia za kifalme, waliotoka kwenye ukoo au kabila la Yuda, na ninachotaka watoto au vijana waje wafundishwe tamaduni za Kikaldayo, wapewe elimu ya Kikaldayo ili waweze kutumika katika malango au nyua za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kwamba kilichonishangaza wakati ninasoma ile Danieli mstari wa 6 na wa 7, Danieli 1, anasema basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tukajifunza kwa nini hawakubaki na yale majina yao ambao walitoka nayo Israeli. Na ukija ukisoma mbele, anasema wakati Danieli anaenda kutoa tafsiri ya ndoto ya Nebukadreza, anamwadresi Danieli aitwaye Belshaza kulingana na jina la Mungu wa Nebukadreza. Halo. Halo. Tukasema kama Nebukadreza aliona hawa hawawezi kuoperate katika lile jina walilotoka nalo Yuda, ina maana kuna kitu kikubwa sana kimefichwa katika jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tuliangalia mambo kadha wa kadha, sitamani tuende sana huko. Lakini leo ninatamani, kwa sababu muda wetu tunajua ni mfupi na kesho Mungu akitupa neema tunamaliza. Sasa natamani tuende, watoto anakuambia faster faster. Natamani tuende faster faster kidogo. Tuangalie namna ya kulinda jina. Tuliona hadi Yesu alivyokuja alipewa majina kadha wa kadha. Alipewa jina Yesu, akasema hili jina nakupa, ataitwa Yesu kwa sababu ndiye atakayewaokoa wanadamu. Alafu akasema mahali pengine ataitwa Emmanuel.
Kwa sababu ni nini? Mungu katikati yetu. Kwamba lile jina linamketisha Mungu katikati ya wanadamu. Afu sehemu nyingine tukasema maana neno linatuambia maana jina lake litatumainiwa na mataifa. Tukasema kumbe jina linaweza likatumainiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama jina lina vitu vingi hivyo, na sijapata neema ya kwenda ndani, kwa sababu tunachotaka ni tupate msingi, alafu kakae kwenye magoti, Roho Mtakatifu akufundishe ndani kwa ndani namna ya kutembea katika jina. Sasa namna ya kulinda jina. Jina kama jina, nilisema jana kwamba tuna majina kama majina tulioitwa na wazazi wetu wengine, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jina Mungu analotambua kwamba tunatembea nalo. Na jina la mtu ninaweza nikawa Lydia, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anajua kuna Lydia, lakini ofisi niliyomuumbia aishi nayo duniani ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anamwambia wewe nalikujua tangu tumboni mwa mamako, nimekutenga uwe nabii wa mataifa. Ya kwamba wewe ni Yeremia, lakini nachojua Yeremia huyu ni nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Paulo kwenye nyaraka zake baadhi anasema nalitengwa tangu tumboni mwa mama yangu. Wakati Paulo anaua watu, wakati Paulo anatesa kanisa, aliitwa muuaji, aliitwa mtaabishaji wa kanisa. Lakini ulimwengu wake wa roho Mungu alikuwa anasoma Paulo ni mtume. Alikuwa anasoma Paulo ni chombo chake kiteule, ni mtume wa kuliketisha jina lake katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akafanya mchepuko kidogo, si unajua? Akamchukua Paulo akamweka kwenye kiti chake cha enzi. Paulo akaanza kuua watu. Sijui ni watu wangapi wamebadilishiwa majina. Mungu anajua huyu ni mzabibu mwema, lakini tayari shetani alishatempa, alishapita usiku watu wakiwa wamelala, akapanda magugu. Na lile gugu lilivyopandwa, si unajua? Wale wanaolima, ukilima bustani yako, yani ile umeotesha tu, magugu yanakimbia kuliko mmea halisi. Sijui kama unanipata. Tumishi alinioteshaga ukoka nyumbani. Sasa yani zile stage za kwanza ule ukoka ni kila siku lazima mpite mng'olee majani. Yani yale majani yanaenda spidi. Na mtu anabadilishiwa jina, anavobadilishiwa ule mwendo kasi wa ule mbadilisho, mpaka mtu anasema huyu sio mtoto niliyepewa na Mungu. Wamama wengine anasema ni bora nisingeingia leba. Kwa sababu gani? Mtu amebadilishiwa jina kutoka kwenye jina la mtu wa Mungu, kutoka kwenye jina la mtumishi, kutoka kwenye jina si la nani, anaanza kuitwa ni mlevi, anaanza kuitwa ni mzinzi, anaanza kuitwa ni jambazi. Majina yanabadilishwa. Kumbuka tuna majina, jina unaloitwa kama wewe John. Lakini John ofisi yake ni nani? Mungu amemwandaa kama nani? Nataka nikwambie kwamba kabla mtu hajaja duniani, Mungu anaandaa kabisa, anaona duniani kuna uhitaji wa mtu fulani. Kabla hajamsendi, anaanza sasa kuangalia kwenye zile roho alizonazo. Hii roho hii inafaa kuwa mhasibu hii. Ngoja niangalie wa baba na wamama wanaotaka watoto. Anaenda anadondosha kwenye ile nyumba, afu unasema mtoto wangu sio wa kwako. Hello. Yule tayari amekuja na package ya uhasibu. Au yule tayari amekuja na package sio ya engineer. Au yule amekuja na package ya mchungaji. Amekuja tayari ana jina ambalo amelibeba. Sasa siku hizi tuna majina ya ajabu ajabu. Sasa hivi sijui kuna tamthilia imeisha juzi, mwanangu alikuwa ananiambia mama Kufi imeisha. Utashangaa kuna wamama katika kipindi hiki wamezaa watoto wamewaita Kufi. Ukimwambia maana ya Kufi nini hajui. Lakini can you imagine spirit iliyobebwa na Kufi? Mtoto wako umeletwa ni nesi, alafu anabebeshwa ile spirit ya lile jina ulompa kwa sababu tu katika kipindi hicho alichozaliwa kulikuwa kuna Kufi ana hit. Hello. Hello. Tukasema kuna haja ya kulinda jina. Jina linalindwa kusudi. Tuko pamoja wateule? Kinacholindwa kwenye jina ni kusudi.
Ndio maana tukasema tunapopita kwenye changamoto tumwombe Mungu atusaidie kuweka speed governor kwenye midomo yetu. Tusibadilishe yale majina ambayo Mungu ametupa kubeba lile kusudi. Tukaona mfano wa Naomi aliyejiita Mara. Tukaona mfano wa Yabesi ambaye mamake alimuita Yabesi. Kumbe ni mtu wa kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Iko mifano mingi, lakini acha tuende tuangalie tunalindaje jina. Na nitaenda straight forward kwenye mstari wa Daniel. Daniel 1:3-20. Neno linasema, Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Daniel Belshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona. Basi wakasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli alikuwa na ufahamu katika maono ya yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona habari ya hawa ndugu Danieli na wenzie. Tumesema tunaangalia namna ya kulinda jina. Tunaona kabisa kwamba walipotoka kule walitoka kwenye nyumba ya kifalme. Na Nebukadreza alitafuta watu ambao wanatoka kwenye renki inayofanana na yeye. Kwa hiyo alijua ninachukua watoto ambao ni wa kifalme, wanajua taratibu za kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anataka watu wa kuanza kuwa train hadi namna ya kushika uma. Tunashikaga uma hivi. Buffet hatuchukui tujaze chakula. Si unajua nikitoka Uswahilini afu nikaenda ghafla Ikulu. Alitaka watu ambao wameshazoea maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwenye hili neno kwamba alipowataka, nataka tuangalie kitu kimoja. Tunataka tuangalie mkakati wa shetani katika kuharibu jina la mtu. Halo. Mkakati wa shetani katika kuharibu jina la mtu. Wametolewa, wametoka kwenye familia za kifalme. Kwa hiyo ni watoto ambao tayari ni watoto wa juu. Sijui kama unanielewa. Ukitaka kujua kwamba mtoto wa kifalme ni wa kifalme tu, hapa jirani zetu Kenya, Rais Kenyatta ni mtoto wa rais. Zanzibar, twende Zanzibar tu. Zanzibar hapo. Rais Mwinyi ni mtoto wa rais. Tuko pamoja? Alafu aliyetokaga tena yule alikuwa anaitwa nani? Ni mtoto wa nani? Wa rais. Yaani ngoja nikwambie, alishazoea protocol za Ikulu. Hahitaji kuwa trained. Na ndio maana ni rahisi kujua nitapita hapa, nitaenda hapa, nitakuwa rais. Sio kama tuko pamoja. Sasa niambie wewe unaotoka kule Marangu kwetu kule Old Moshi Kishumundu mpaka uje utoboe. Unahitaji tu neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo alimchukua Danieli, Hazaria na nani na wenzie ambao walitoka kwenye renki inayofanana na yeye. Sasa alichokuwa anafanya ni nini? Nyie mmetoka kwenye kabila la Yuda. Ukisoma kwenye Mwanzo mlango ule wa 41 kama sikosei, wakati Yakobo anawanenea watoto wake baraka, anasema Yuda, katika Yuda fimbo ya kiti cha enzi haitaondoka. Yuda aliteuliwa toka enzi za enzi kwamba yeye ufalme utakaa katika nyumba yake. Haleluya. Danieli na wenzie wametoka katika kabila la Yuda. Kwa hiyo wana kitu cha ufalme ndani yao. Na hicho kitu ukisoma Biblia anasema Daudi aliambiwa katika nyumba yako hakutaondoka mfalme. Nitahakikisha kila kipindi na kipindi kutakuwa na mfalme. Kwa hiyo kipindi wanaenda uhamishoni, bado hawa watoto wa kabila la Yuda nao walikuwa wana ufalme ndani yao. Kwa hiyo walikuwa wanaenda katika ulimwengu wa mwili tunaona ni kina Danieli, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasoma hawa ni kina wafalme. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho wanasomeka ni mfalme, wana jinsi za kumbeba Bwana Yesu. Haleluya. Sasa mkakati wa shetani ulianza. Akasema watafutwe, wakatafutwa, wakaletwa mbele yake. Alafu walipoletwa mbele yake, kilichofuata wapewe chakula cha Kikaldayo. Oh, si kama unanielewa. Ni hivi, Danieli na wenzio mlikotoka huko mlikuwa mnakula vyakula vyenu. Sasa hivi amri ni moja, chakula kinacholiwa ndani ya nyumba hii ni hiki hapa. Kama ulizoea kula mtama ni huko kwenu Yuda, lakini hapa kwa Nebukadreza mtakula nyama, mtakula sijui nini na nini na nini, according to the king's order. Hello. Mkakati wa kwanza ni chakula, mtumishi wa Mungu. Chakula kina relation gani na jina? Si wangeweza tu kula wali maharage, maisha yakaendelea. Lakini kwa nini walitakiwa wabadilishiwe chakula chao? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni, Paulo anasema mambo ya rohoni yanatambulikana kwa namna ya rohoni, na mtu wa rohoni huyatambua mafumbo yote. Haleluya. Kwa hiyo ukiniuliza mimi chakula, kama chakula kikiletwa hapa kina ugumu gani, mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba mambo ya rohoni yanatambulikana kwa namna ya rohoni. Oh, kinapoletwa chakula mbele yako, Roho Mtakatifu atakwambia no, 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 no. Hiki chakula ndani yake kina kitu cha tofauti. Sasa wengine watu na unasema najikaza kisabuni. Hello. Mkakati wa kwanza wa Nebukadreza ni kwamba vijana wote watakaoingia kwenye hii kambi watabadilishiwa namna ya kula. Mkakati mwingine uliokuja ni kubadilisha jina. Na tumesoma hapa kabisa, anasema kwa miaka mitatu. Wazungu wanakuambia 3 solid years. Yaani miaka mitatu walitakiwa wakae kwa ile jumba, wanafundishwa na kula chakula cha mfalme. Miaka mitatu. Afu unaniambia chakula hakina nguvu. Hakina nguvu. Kwa nini walitakiwa wafungiwe mahali alafu walishwe chakula kwa miaka mitatu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kina nguvu. Hata Esther alipotoka kule kwenye uyatima aliokuwa nao, wakaekwa kwenye lile jumba ili waandaliwe, walilishwa. Walilishwa ili wabadilishwe. Nilivyo ninavyokuona Mama Ntukamazina ni according to what you eat. Ni kile unachokula kinakufanya uwe vile ulivyo. Sasa ninakula nini? Chakula cha mwilini na chakula cha rohoni, vyote vinaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Akawabadilishia namna ya kula. Lakini Danieli akasema hapa mmegeuza gia, lakini mimi gia yangu iko pale pale. Sirudi nyuma. Sirudi nyuma. Nimesoma hapo. Anasema ninaomba, sitaki kujitia unajisi. Nisaidie nile mtama na wenzangu na maji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alijua ndio mmeniita Belshaza, na sasa hivi niko uhamishoni, na sasa hivi ni kama niko tu utumwani. Si unajua mtumwa huwa hana say, hana neno juu ya yule anayemiliki. Kwa hiyo akasema kwa jina mnaweza mkanibadilisha, lakini kwa chakula naweza nikachagua ninachokula. Hata wewe hapo kwenye hayo mazingira unayopita wanaweza wakakuita jina fulani kulingana na mazingira unayopitia, lakini kuna vitu bado viko ndani ya uwezo wetu wa kuvikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu bado viko ndani yetu vya kuweza kuvikataa. Sasa je, tuna hiyo misuli ya kukataa? Danieli anasema mimi sitakula. Akamwambia nyie, yule anaitwa Ashpenazi akasema mnataka mimi nikauawe na mfalme. Lakini Danieli alikuwa anajua Mungu anayemtumikia, kwamba Mungu ataruhusu nile mtama, lakini katika huo mtama ninajua iko nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itanifanya nipendeze kuliko hata wale wanaokula nyama choma. Bwana Yesu asifiwe. Akala mtama na maji. Anasema aliwatesti kwa siku hizi 10, na ndani ya zile siku 10 wakaonekana wamenawiri kuliko wenzao waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa hiyo ikabaki ni siri ya Ashpenazi na wale vijana ya kwamba nyie mtakula mtama wenu na maji, lakini sitaendelea kuwashurutisha kula chakula cha mfalme. Wakati wa miaka 3 inapita, wanaenda kusimama mbele ya mfalme. Neno linatuambia Daniel alikuwa na ufahamu mkubwa katika maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani nimekula? Ni kitu gani nimegusa kikanibadilishia lile jina ambalo Mungu alikusudia nitembelee nalo? Halo. Jana nilitoa mfano wa muombaji. Unaweza ukapita barabarani. Yaani siku hizi hatuna discipline mchungaji. Utakuta muombaji anakula mwindi wa kuchoma barabara, nywa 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 nywa. Akipita kidogo akikuta chips nini? Wanaita sijui chips chacha nini? Chombeza. Si ni chombeza. Utamkuta niwekee chombeza. Muombaji. Ukienda kidogo anaenda, unasema hivi, hapa amekula muhindi, huo muhindi sijui umenuziwa nini. Amesogea pale mbele akaagiza chombeza. Akaenda mbele kidogo, nipe maji. Ameenda kidogo, naomba na hiyo Fanta hapo. Nataka nikwambie ulimwengu wa mwili tunaouona ni product ya ulimwengu wa roho. Chukua, umekula vitu 5 vya wafanyabiashara 5 kwa siku. Haujui, huna uhakika kama wote wanamtumikia Yehova. Kila mmoja anatumikia Mungu wake. Niambie, unaporudi jioni nafsi yako imekuwa connected na miungu wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu inakuwa imekuwa connected na miungu wangapi? Ndio maana utumishi wetu saa nyingine tunaona tunaenda hauzai. Unaenda ofisini umeajiriwa, unakuta kuna dada mmoja, dada naomba uniombee. Nikamwambia una shida gani mtumishi? Nikifika tu ofisini nalala. Nikamwambia tatizo mwenzangu, mdogo wangu unakula kila mahali. Kila mahali nani ana mwili? Siwasemi watu wenye miili yetu jamani, samahani. Nasema hivi, yule aliyekuwa anani approach, najua tabia yake ni mtu mwenye kupenda misosi. Nikamwambia mdogo wangu, you are grown up now. Badilisha namna unavyoishi. Unatoka nyumbani mwako, chukua kikontena chako, chemsha ndizi yako, chukua mboga yako, weka lunch box yako, nenda. Analala. Ikifika saa 9 ya mchana ndo anazinduka. Sasa wewe unategemea huyo mwajiri atakayeendelea kukuaccommodate ni mwajiri wa aina gani? Kwa sababu kila ukiambiwa leta ripoti, sijui nimefanya nini, sijui nimefanya nini. Usifikiri sasa hivi tuna competition. Mwezi wa 8 nilikuwa Dodoma. Hiyo siku nimeenda Dodoma, kumbe kulikuwa kuna interview ya watu wa TRA kama sikosei. Siku hiyo nilijuta kusafiri. Vijana 20,000 karibu wanaenda kugombea nafasi 30. Sijui tuko pamoja wapendwa. Tulikosa siku hiyo magari, nakumbuka nilipanda lori. Kwa sababu gani? Vijana walikuwa wamejaa Dodoma. Ninachotaka nikwambie ni nini? Huyu kijana among 30 guys ambao anapata hiyo nafasi, anafika pale, anaenda Anafikiri yuko salama, anajiona kwamba mimi nina akili kuliko wale wengine ambao walikosa kazi. Badala ajue namna ya kulinda kile kiti, namna ya kulinda kile cheo ambacho amekipata, lile jina ambalo ameingia nalo pale, badala ya kujua namna ya kulilinda, anasema sasa hivi ndo nimepata mshahara, sasa hivi kama ndo chipsi kuku nitakula sana, sasa hivi kama ndo kwenda viti virefu nitaenda. Oh, ninakwambia the moment unapojisahau, yuko mmoja ambaye na yeye ana mtoto wake, anasema ni lini tutamwondoa huyu kwenye hiki kiti ili niende kuingiza wa kwangu. Sasa we unakula kula ovyo, unatembea tembea ovyo, na kuambia wanakupiga sindano ya ganzi, unasinzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Naongea vitu ambavyo vipo. Huyo dada ananiambia nywele zangu zimenyonyoka. Nikamwambia sasa wewe umelala asubuhi mpaka jioni, wataacha kunyoa na hizo nywele, watanyoa zote, unafika nyumbani uko upara kabisa. Let us change. Tubadilike watumishi wa Mungu. Majina tuliopewa yana thamani. Hapo kwenye hiyo ofisi ulipo, yamkini ukiondoka hapo watu hawatahudumiwa kama ambavyo unahudumia wewe. Lakini unaona tu, mimi naweza nikaenda ofisini nikarudi jioni. Nikaenda ofisini nikarudi jioni. Nakwambia ukiondoka kwenye hiyo ofisi yamkini na wateja wote wanaondoka. Uliko pale kuna jina umelibeba ambalo hilo jina linamwakilisha Mungu wetu Yehova. Ni lazima tujue namna ya kulinda majina yetu. Tusipojua namna ya kulinda majina yetu, shetani atakuja atapanda vitu vyake. Atakuja ambaye ana ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasema sili chakula chenu na wewe usile chakula chao. Ukipewa signal na Roho Mtakatifu, kata kula. Kwani lazima ule? Halo. Nikikosa siku moja chakula ninakufa? Sifi. Yamkini unaweza ukasema sina hela, lakini kuna posho inapitaga ofisini. Mwajiri anatupa. Siku moja Roho Mtakatifu ambia hiki chakula no, achana nacho. Iko siku mwambie Mungu, kama umeniambia hiki chakula nisile, ninajua kuna namna ambavyo utanipa njia ya kutokea. Nipe fedha na mimi nipate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mnaweza tukaona ni kitu cha kawaida. Chakula kimebeba vitu vingi. Lilichokuwa kinalengwa ni kubadilishiwa majina. Daniel, una akili sana. Umetoka kwenye uzao wa kifalme. Wewe tukikubadilisha ukija kwenye elimu ya Mkaldayo utatufaa sana. Nataka nikwambie shetani habadilishagi majina vitu vidhaifu. Anaangaliaga yule ambaye ni potential, yule ambaye amebeba kitu kikubwa ndio anaimbadilishia jina. Kwa sababu kama Nebukadreza alikuwa anaweza kuchukua mtu yote angechukua, lakini alitaka wale wa kifalme. Tujikague kwenye nyumba zetu, watoto walioharibikiwa, wababa walioharibikiwa, wamama walioharibikiwa ni watu wa aina gani? Utasikia mtu anakuambia ni huyu alikuwaga na akili, yani huyu hajawahi, yani unasikia kwa nini? Shetani na yeye anatafutaga vyenye nguvu. Ukisema kuna pambio Baraka yupo, Baraka ile pambio leo naimbaga shetani teke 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 kule. Shetani na yeye ana nguvu. Ndio maana Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwamba shetani ameangalia mifumo ya duniani, tuna serikali, tuna rais, na mimi na mfalme wangu. Oh, akishindwa mfalme, akianza huku kwa wakuu wa giza, wakishindwa anaambia mfalme shuka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anakuambia unafanya deliverance, mtu ana mapepo 5,000. 5,000 wanaishi kwenye kiumbe huyu mmoja. Lazima tulinde majina, kwa sababu ufalme tunaopambana nao una nguvu. Alafu ufalme tunaopambana nao ulishawahi kukaa mbinguni, ukajua protocol za mbinguni zikoje. Kwa hiyo shetani anajua kabisa mazingira ya kule mbinguni yakoje. Tofauti na wewe ambayo nimejikuta nimezaliwa, sijui ninako, yani nilikotoka ndo najua, nakoenda sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua Mungu wetu ni Mungu wa aina gani. Kwa hiyo hata tunapotaka kupambana naye ni lazima tuvikwe nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kimebeba siri kubwa. Ukiangalia katika Danieli 1:15 tumesoma. Lakini ukiangalia katika Kutoka mlango ule wa 4 mstari wa 22 na 23, hebu tusome. Kutoka 4. Oh.
Kutoka 4 mlango mstari wa 22 23. Anasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anaongea na Musa, anamwambia kamwambie Farao, Israeli, nataka uone Israeli. Jana tuliona Yakobo alivyobadilishiwa jina, akaambiwa wewe hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Sasa anamwambia Musa, nenda mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nimekuambia umpe ruhusa aje aende akanitumikie, umegoma, na mimi nitamchukua mzaliwa wako wa kwanza. Halo. Israeli ni mzaliwa wa kwanza, jina Israeli. Na kazi ya Israeli mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni nini? Kumwabudu Mungu, kumketisha Mungu katika hii dunia. Ndio maana nasema usipoheshimu taifa la Israeli, usipolibariki, kazi yako nayo haitaenda. Kwa sababu gani? Israeli ni mzaliwa wa kwanza. Sasa nataka tuone namna ambavyo chakula kilimwokoa Israeli kama jina. Halo. Kutoka 12:3. Kutoka 12:3. Anasema, semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba za baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 6 na hadi 13 anasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali na miguu yake na nyama zake na za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa vitu vyenu miguuni, viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema alimwambia, mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nimekuambia umwachie akaniabudu, hutaki. Sasa na mimi namchukua mzaliwa wako wa kwanza. Naongea habari ya kulinda jina. Mungu alitumia chakula kumwokoa mzaliwa wake wa kwanza. Halo. Anasema hivi, andaeni mwanakondoo, andaeni na mikate. Afu akaweka na mboga za uchungu. Hizo mboga za uchungu mpaka leo natafakari, natamani siku moja mtu anaelewa hizo mboga za uchungu zikoje aniambie. Anasema mle. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtamchinja huyo mwanakondoo. Mtakapomchinja mtachukua damu mtapaka kwenye mimo ya milango. Alafu nyie mtakula kile kinachobaki. Na muhakikishe hamsazi kitu chochote. Oh, nataka nikwambie ni kwamba wakati wanakula kile chakula, kuna mauti au kichapo kilikuwa kinatembezwa kwenye nyumba ya Farao. Namna ambavyo chakula kilimrescue Israeli, mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndio hapo tukaanza kupata chakula cha Bwana. Halo. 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 Unapita kwenye changamoto, unaona jina halieleweki, kuna miungu inakuzunguka. Israeli aliokolewa na chakula cha Bwana. Aliambiwa shiriki. Unaposhiriki chukua ile damu mpaka kwenye mimo ya milango. Lakini Yesu anawaambia, na huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nyweni katika hii kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kumbe katika chakula kuna protection. Katika chakula kuna ulinzi. Ndio maana ninasema kwa nguvu zote na kwa ujasiri, mtu yote anayemjua Mungu hatutakiwi kula ili mradi kula. Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Mtu yoyote aliyembeba Mungu, mwenye kitu cha Mungu, hatakiwi kuchukulia chakula ni kitu cha kawaida. Ni lazima kila siku tunapoamka, Mungu leo nileje?
Mungu, katika umri huu ulionipa sasa hivi natakiwa nileje? Kwa sababu jina ulilolibeba bado lina nguvu katika maisha ulionayo, bado linatumainiwa na wengine. Jana tulisema jina linatumainiwa, ni kila ili mradi kula lile jina litaondoka. Watasema oh, Mungu amempenda zaidi, amefanya kila alichotakiwa kufanya hapa duniani, amepiga mwendo, vita ameimaliza. Kumbe vita hujamaliza, ni msosi umekuondoa mapema. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu, sijui kama unanielewa. Mwaka fulani hivi alitokea yule babu na kikombe chake. Siku nilisikitika, sijui tukuja kwenye kikao gani kanisani. Sasa watu wakawa wanatoa ushuhuda. Na baadhi ya wazee wa kanisa, Mungu atusaidie, wanasema mchungaji, wanamwambia kipindi hicho alikuwa mchungaji Muro, mchungaji, yani nakwambia kile kikombe ni balaa. Nimekunywa kile kikombe. Mimi nilishaambiwa na dokta nisile soda, nisinywe nini. Nakwambia sukari imeisha sasa hivi nagonga soda kwa siku nakunywa soda 3. Nikasema huyu mtu yuko serious. Soda 3 na bado tunamtegemea aendelee kubeba shauri la Bwana hapa duniani. Lile jina anaweza kulimaintain kama anakunywa soda 3 kwa siku. Ninaongea na mtu ambaye amebeba kitu cha Mungu. Anasema Ezekia, washukao shimoni sio wanaomtumikia Mungu. Washukao shimoni kumbukumbu lao limekwisha. Wanaomtumikia Mungu ni wale ambao bado wana pumzi. Kama bado nina pumzi, natakiwa niendelee kulilinda lile jina. Na kitu kinachonisaidia kulinda lile jina mojawapo ni chakula, mpendwa. Tunafunga. Naongea na majeshi ya Bwana. Tunafunga mchungaji. Anamaliza kufunga, anaenda kunywa soda 3. Anafungulia. Ndio maana anasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru tunatakiwa tujue namna ya kula. Ninakula nini? Nataka nimtumikie Mungu kwa muda gani? Ndiyo, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, lakini ametupa akili, ametupa ufahamu. Kama aliweza kumwambia Nebukadreza, shetani aliweza kumwambia Nebukadreza walishe chakula hao wabadilike, na wale wakajua ile mbinu wakakwepa. Na sisi pia tunaweza tukabadilishiwa mfumo na shetani. Anakuletea maappetite ya ajabu ajabu. Unajua roho, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Anaweza akakuletea mapepo ya kukusukuma tu kula kula tu. Halo. Mungu alimwokoa Israeli kwa chakula. Nimesema ukiona wanakusumbua sumbua mahali, unaona miungu inapiga kelele, sijui ni ofisini, sijui ni wapi, kiko chakula cha Bwana. Kiko chakula cha Bwana. Iko chakula ukila, ukiwa unakula huku unamwambia Mungu, kama ambavyo uliwashughulikia wana wa Farao, ninapokula sasa hivi nitie nguvu wana wa Farao katika ofisi, wana wa Farao katika shughuli ulionipa katika utumishi. Oh, shughulika nao. Ninakwambia kuna nguvu inaachiliwa ndani yako. Kuna namna ataika utiisho ndani yako. Unapopita wanatetemeka. Unajua pressure inauaga. Naongea na watu, mnanielewa? Yaani akikuona hivi anapigwa shoti ya umeme. Pressure, kisukari kinapanda. Anaondoka taratibu. Anakuacha unaendelea kutumikia shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Luka 4:18. Tunamalizia hapa, tunaenda kwenye maombi. Watumishi wa Mungu. Luka 4:18. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huyu ni Yesu. Alikuwa analithibitisha lile neno alilonena nabii Isaya katika Isaya 61. Anasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta. Hebu tutoke hapo tuangalie Matendo 4:27. Matendo 4:27. Matendo mlango wa 4 mstari wa 27. Anasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta.
Tukisoma pia waraka wa kwanza, ngoja, Ibrania 1:9. Nataka tuone kitu kwa ajili ya Yesu tu. Ibrania 1:9 anasema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Alafu waraka wa kwanza wa Yohana 2:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ule wa 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari michache mitatu inaonyesha namna ambavyo Yesu alipakwa mafuta kwa ajili ya ukombozi. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Yesu alipozaliwa alizaliwa kama mwanadamu. Japo ndani yake alikuwa na uungu, lakini alishuka kama mwanadamu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kazi aliyokuwa anaiendea, lile jina. Tunajua kwenye Wafilipi anasema naye alimkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi ambayo aliifanya. Kwa hiyo ile kazi ambayo jina lake lilikuwa limebeba isingeweza kufanyika kama asingetiwa mafuta. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, na kadhalika na kadhalika. Lakini anasema kwenye Matendo kwamba yeye alitiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Mungu alitiwa mafuta. Je, sisi majina yetu yamebeba kazi gani? Yametiwa mafuta? Waraka wa kwanza wa Yohana anasema nanyi mmepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mmepakwa mafuta, anasema mnajua yote. Alafu kwingine anasema na yale mafuta yaliyoko ndani yenu yanawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukiomba Mungu achilie mafuta ndani yetu, tutajua mambo yote. Tutajua mambo mengi. Tutakuwa na ufahamu kuliko wakufunzi wetu. Lakini tukiwa na huo ufahamu hatutakiwi kuwadharau. Tunatakiwa kuendelea kunyenyekea, kwa sababu neno linasema naye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Hata mauti, japo alikuwa anajua yote, lakini aliendelea kunyenyekea. Japo alipakwa mafuta, alikuwa anaendelea kuwa mnyenyekevu. Ndio maana akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kumbe tunakopakwa mafuta, tuna uwezo wa kujua. Nanyi mafuta yaliyo ndani yenu yanawafundisha. Nanyi mmepakwa mafuta, mnajua mambo yote. Yaani kuna namna, kuna viwango inafika baba. Yaani mtu hahitaji kukwambia nimetoka kutenda dhambi. Ukimwangalia tu hivi unajua kuna uchafu ameshafanya. Hauhitaji kumwambia mtoto usifanye hivi. Yaani inatakiwa tufike mahali Mama Sarakikya, yule mtoto wako akifanya kitu anajua mama anajua. Kwa sababu mafuta yaliyoko ndani yako yanakufundisha mambo yote. Oh, ninapoingia kwenye ofisi, yale mafuta yaliyoko ndani yangu yanajua kila kitu kinachoendelea kwenye ofisi. Hahitaji mimi kusubiri niletwe surprise ya barua. Oh, ninajua kabla sijafika pale tayari kwamba kuna mtego uko mahali, tayari kuna assignment iko mahali na nisubiri, kwa sababu kama nikiijua nitajua na namna ya kufanya. Anasema Danieli na wenzie walikuwa na ufahamu. We fikiria, mtu anaota ndoto afu anakuambia nimesahau ile ndoto, iseme. Kama hamuisemi na wachinja. Halo, Nebukadreza ni Nebukadreza eh? Hey. Hamniambii hiyo ndoto nakata vichwa. Lakini anasema mafuta yaliyoko ndani yetu yanatujulisha mambo yote, hata yale ya sirini. Danieli anamwambia kaa mfalme, nianze kukwambia moja baada ya nyingine. Yaani natamani upate ufunuo namna ya kuombea hilo jina lako lipakwe mafuta. Kwa sababu anasema wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Tukiongozwa na Roho, vitu havitakuwa vinatokea kwa surprise. Tukiongozwa na Roho, tutajua hapa natakiwa nipite, hapa sitakiwi kupita. Na ili jina lifanye kazi yake, Roho lazima atangulie mbele. Kwa hiyo Roho anapotangulia mbele, kuna mitego mingi atatuepusha nayo. Roho Mtakatifu anapotangulia mbele, kuna ufahamu atatupa ambao wengine hawana. Kwa hiyo tutajikuta siku zote tuko juu. Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ukijikagua jina lako liko kwenye nafasi gani? Ukikagua majina ya wanaokuhusu yako kwenye nafasi gani? Nikijikagua mimi kama Lydia, hili jina langu lina mafuta ya Roho Mtakatifu au lipolipo tu ni kavu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tutofautishwe. Hawa ni wana wa Mungu na hawa ni wana wa giza. Tunaotofautishwaje? Ni upako. Upako unaotembea na sisi. Watu wanasema, oh, mama fulani msimchezee. Yaani yule mama ukipita karibu naye. Kuna mahali tulikuwa na Rehema. Tukawa tunapewa ushuhuda mmoja wa mama mmoja ambaye huyo mama alikuwa anaendaga kuomba, anakaa 7 kavu. Hanywi maji, hali chakula. Siku 7. Yaani unaambiwa yule mama alikuwa watu wakipita, hata wachawi wakipita huko barabarani, ule upako ambao yuko nao wanaanza kudondoka huko huko. Upako uliokuwa juu ya yule mama, walikuwa wakifika anajua hadi aina za majini na harufu zao. Halo, sisi hadi unakabwa kipapai, unadondoka, unajitupa tupa, haujui kama limekukamata. Mafuta yaliyoko ndani yetu yanatakiwa yafukuze hivyo vitu. Kabla havijatokea vinazuiliwa, vinaona moto tu, moto tu, kwa sababu mtumishi wa Bwana jina lake limezingirwa na mafuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Mafuta yaliyoko ndani yenu yanawafundisha mambo yote. Hamna haja ya mtu kuambia mjue Bwana. Wachungaji wanapata shida na sisi kwa nini? Mafuta ni kidogo. Upako ni kidogo kwenye majina yetu. Wanakaa nasema, kwa mfano mchungaji kama Wambezi ana washirika karibu 5,000 sijui. Ngoja nganaambia wapendwa wenzangu, ambia leo tuna kipindi cha maombi na maombezi. Akimaliza unashangaa ofisini kwake kumejaa watu. Nikawa nasema huyu baba anapata muda saa ngapi wa kupumzika? Sasa bora wajae wanaenda kumshauri namna ya kurahisisha kazi. Wanaenda kumuongezea yani utendaji wa kazi uwe mzuri. Lakini yamkini naenda namwambia mtumishi, jana nimegombana na mme wangu. Mtumishi fulani kwenye kikundi cha kwaya amenisema vibaya. Mtumishi fulani nakwambia nimepita akafanya hivi. Baba mchungaji. Kwa nini? Mafuta yaliyoko ndani yetu yamepungua. Hatujifunzi. Ndio maana hata mtu akikusonya kidogo, baba mchungaji. Mtu kidogo, baba mchungaji. Huyo baba mchungaji atabeba vingapi? Natamani watumishi wa Mungu tufike mahali tuwe ni watu wa kuwapa mkono wa shirika watumishi wa Mungu. Mtumishi, nilikuwa nafikiri ukifanya hivi kazi ya Mungu itaenda vizuri. Akikuona anaanza kufurahi, jamani nimemwona mtumishi wa Mungu, kuna kitu kinaenda kuzaliwa, kuna maboresho yanaenda kutokea kwenye hili kanisa. Lakini akikuona tu anaanza kununa, anasema Mungu wangu, huyu leo sijui amekuja na bomu gani. Kwa sababu gani? Upako umeshuka ndani yetu. Kwa hiyo hata vitu vidogo tu ambavyo tunaweza tukamaliza wenyewe. Baba mchungaji, haya, mume wangu amenitukana, asijui amenisema vibaya. Yeye ya kwake anayapeleka wapi? Halo, ya baba mchungaji anayapeleka wapi? Tunamuongezea pressure aondoke mapema. Afu lile jina nani anaenda kulikamata hapo? Tunajua gharama ya kumzalisha mchungaji mmoja. Halo. Na wengine wanasema nikiwa mchungaji mimi maisha yangu yatakuwa mabaya. Gharama ya kumfanya huyo mtu mpaka awe baba mchungaji tunaijua, Mungu amewekeza vingapi. Lakini waumini, kwa sababu majina yetu tumeacha kahenghengi, hayajapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, tunaona mchungaji ni wa kumbebesha hata vile vitu ambavyo tunaweza tukavimaliza wenyewe.